Jambo la pili, faalaina an nastakbilahu bilazmi ala tarki alathami wassayiat. Mimi na wewe katika malengo ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan tunatakiwa tuyaache yale madhambi na tuyaache yale makosa, wa taubati sadiqa, na tuwe na tauba ambayo kwamba ni ya kweli, min jamii dhunub, kwa yale madhambi yote ambayo tumeyafanya. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect, ambaye hafanyi makosa. Kullu bani adama khata, kila mmoja hapa ana makosa yake. Bali linsan ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe kwenye nafsi yake anajielewa ni makosa ya aina gani, madhambi ya aina gani ambayo aliweza kuyafanya kinyume na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika malengo ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuweke azma, tuweke nia iliyokuwa safi juu ya kuyaacha na kutubia yale madhambi yote ambayo tuliyafanya katika miezi mingine, na tutubie toba ambayo kwamba ni ya kweli, waliiklai anha, na kujiondoa kwenye madhambi hayo, walazmi ala adami alaudati ilaiha, na kila mmoja awe na lengo na nia ya kwamba baada ya kuyaacha na kuyatubia yale madhambi asijaribu kurudi tena kwenye yale madhambi aliyokuwa akiyafanya. Faramadhanu shahru tauba, Ramadhan ni mwezi wa kutubia. Faman lam yatub fihi, yule ambaye hatotubia ndani ya mwezi wa Ramadhan, famata yatub, lini ataweza kutubia? Ikiwa mwezi wa Ramadhani umeingia, hauna hata chembe ya imani, hauna chembe ya uchamungu ya kukusukuma wewe uyaache yale maovu na machafu yote, lini utaweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati Ramadhan milango ya moto imefungwa, wakati Ramadhan shayatin wamewekwa kwenye vizuizi, hakuna ambaye wakukushawishi wewe kukutia katika sehemu ambazo ni za anasa isipokuwa wewe mwenyewe nafsi yako na wale mashaitani ambao ni wa kibinadamu. Kitu gani kitakudhibiti na kukuzuia wewe usirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun, rudini kwa Allah mtubie wote waumini. Angalia, Mwenyezi Mungu hakusema watubie wenye dhambi, hakusema ayuha almudhnibun, alisema ayuha almu'minun, kwamba ina maana hata kama wewe ni mu'min lazima utakwenda kuyafanya makosa, lazima utakwenda kuyafanya madhambi. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa turudi na kutubia kwa Allah jalla fi'ula, la'allakum tuflihun, lengo ili muweze kufaulu amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana rasuluna sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, yukthiru minal istighfar, akifanya wingi wa kuleta istighfar fi kulli ahwali, katika hali zake zote. Fakaifa bi Ramadhan, basi inakuwaje ndani ya mwezi wa Ramadhan ikiwa ni kinyume na miezi iliyokuwa bora? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa analeta istighfar, anarudi kwa Allah. Je, mtume anakuwaje unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan? Na mtume unafanana naye wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari alikwisha samehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, lakini mtume huyu anakesha usiku, miguu inavimba, mpaka mke wake Aisha anamwambia, ya Rasulallah, mbona wajisumbua ili hali Mwenyezi Mungu kakusamehe dhambi zako zote? Mtume anamwambia nini? Afala akunu abdan shakura, basi nisiwe mja ambaye narudisha shukurani kwa Allah. Hebu iangalie shukurani yake, anasimama miguu inavimba usiku. Mimi na wewe je? Hata siku moja kinyume na mwezi wa Ramadhani uliwahi kulifanya hili jambo? Kiamu laili inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, watu walipoiweka. Kwenye miezi mingine kwamba hakuna. Utawakuta watu tena, hasa linapofika lile 10 la mwisho lile.
Misikitini hawatoki shekhe. Allahu akbar! Misikiti unasikia inaunguruma shekhe. Jamani, kiamu laili iko ndani ya Ramadhani peke yake, na Mtume alikuwa anafanya itikaf, anajifunga zile siku 10, hatoki msikitini. Mimi na wewe ni kuja na miji hotpot ya vyakula tu, kila siku tunasimama tunakwenda makazini, tunasimama tunakwenda makazini. Wewe unafikiri kumwacha mkeo nyumbani amelala ukaja msikitini kufanya ibada siku 10 ni mchezo? Watu waamke wapenzi katika imani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, yakul, akisema wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullaha, hakika yangu mimi Muhammad mtume wenu huwa namuomba msamaha Allah jalla fi ula, wa atubu ilaihi, na natubia kwake Allah, fil yaumi, kwa siku, fil yaumi, kwa siku, akthara min 70 maratan, zaidi ya mara 70. Haya, jiulize, tangu ilipotoka Ramadhani ulipata angalau siku moja ukawa unaleta istighfar ukatubia kwa Allah jalla fi ula? Hebu jaribu kujiangalia wewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam mko wapi na wapi? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6307. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7091.